Watatu mlikaa katika kikao cha interview na mlimfanyia interview binti ambaye anaitwa Emily. Alifanya vizuri katika interview. Ni nini ambacho kilichomfanya mkamfukuza na kumnyima kazi? Naomba mnieleze kwa utaratibu maalum niweze kuelewa. Mtu mnapewa dhamana, mnakabidhiwa dhamana ya kuweza kusimamia kitu kidogo kama interview, mnashindwa. Bosi mkubwa kama Naomi, nimekuamini eh? Na wewe kijana umekuja umeungana na hawa wanawake, niambie ni nini mlikuwa mnafanya?
Bosi, tulitumia vile vigezo ulivyovitaka, ndicho kitu ambacho tulikifanya. Kwa kweli tulifanya ile interview vizuri na tulijitahidi kadri tuwezavyo, ndipo tulipochuja na kuwapata washindi.
Ulitumia vigezo gani? Ulitumia vigezo vya kuweza kukejeli mtu na kunyanyasa? Ndivyo interview zinavyoendeshwa? Sikiliza nikwambie Naomi, tena wewe ndo ufunge mdomo, kwa sababu nimekupa ridhaa, nimekupa mamlaka na unachezea mamlaka. Nataka unielezee wewe na yule msichana aliyekuja kufanya interview, kuna kitu gani kinachoendelea katikati yenu? Kabla sijafanya uchunguzi na kuja na majibu hapa, na unieleze kitu kilichosimama. Naanza na wewe, mtu mzima ambaye pia ulikuwa katika paneli na ulishindwa kufanya chochote.
Bosi, kwa kweli sijui niseme nini. Mimi nilipitisha kulingana na kile ambacho nilichoelekezwa. Kama unavyojua, tuko chini ya Naomi. Naomi ndiye mwamuzi wa mwisho. Tulijaribu kupitia kazi zake, kweli kazi zake ni nzuri, lakini nidhamu yake ndiyo iliyomwangusha, kwa sababu Naomi alisema anamfahamu vizuri, hana tabia nzuri, na pia amewahi kukutana naye mara kadhaa. Ni mtu ambaye ni muhuni, anatongoza kila mtu anayemkuta. Tuliogopa labda tatizo hilo linaweza likaenda mpaka kwa wateja na mambo yakaharibika, ndiyo maana tulimwacha.
Hivi mnasikiliza mambo mnayoniambia ya kipumbavu? Aliwahi kufanya kazi wapi? Where did you get that in your head? Mna akili timamu nyinyi? Naomi anawapeleka. Wewe Jeff, kijana shupavu, nilikupokea mwenyewe na kukufundisha kazi, nilikueleza kitu gani? Ehe, na wewe una lipi la kuniambia kwamba na wewe uliendeshwa kama kigari cha mtoto mdogo na Naomi? Mlimwachia Naomi akaweza kuwatawala? Hata kama ni boss, lakini kuna power, nyinyi ni wafanyakazi. Hebu niambie, mngefanyiwa nyinyi hivyo? Kiukweli bosi, mimi nadhani suala hili liko wazi kabisa. Naomi ni bosi wetu. Mimi na Amaya hatuwezi kwenda kinyume na bosi wetu, lakini tuliliona kwamba yule msichana alikuwa na kitu ambacho kingetuwezesha katika kampuni yetu kuweza kufika mbali, lakini kwa sababu Naomi alisema kwamba anamjua na yeye ni bosi wetu, hatukuweza kwenda kinyume na bosi wetu. Tunacholinda ni ugali wetu. Lakini hayo yote tuliyaongea bosi. Mimi siwezi kupelekwa na Naomi, lakini namheshimu Naomi kama bosi wangu. Ndiyo maana hayo yote yalitokea. Hii interview iliendeshwa kwa chuki binafsi, chuki binafsi, bila kufikiria maslahi ya kampuni. Sasa Naomi, nataka nikuambie kwamba hicho cheo ulichokalia hautokikalia tena. Nataka maelezo ya hii interview nzima, unanielewa? Mimi ni mkurugenzi wa hii kampuni, sitokubali muweze kuniangusha. Wewe kama mkubwa utawajibika.
Jamani bosi, kwani nini kimetokea? Bosi, mimi nimefanya tu kazi yangu, na kwa kweli yule msichana namjua vizuri, tabia zake sio nzuri hata kidogo. Kwa kweli anaweza akaiharibu hii kampuni na hatutuletea faida hata kidogo. Bosi, watu tunaowataka ni watu ambao wanaojituma kazi kwa bidii, wanaofanya kazi kwa bidii, na sio watu wanaowatumia watu ili waweze kufika sehemu fulani.
Naomi, usitake kunikasirisha hata kidogo, nikabadilika na rangi nikakufukuza na hii kampuni. Unajua umeniingizia hasara kiasi gani? You never know and you will never learn. Naomba ukafanya hicho nilichokuambia sasa hivi na wala sio baadaye. Stupid. Mbona unaonekana kama mtu ambaye alikuwa amekaa akiwa na mawazo mengi sana na macho yako yamevimba? Ni nini kimekupata Emily? Kama umepata changamoto, kwa nini kunipigia simu?
Nimevimba macho? Hapana, ni uchovu.
Yawezekana ni vumbi ambalo limeingia machoni kwa sababu nilikuwa nafikicha sana macho. Yawezekana ndo sababu. Unaendeleaje? Pole nimechelewa, lakini pia sikukupatia taarifa. Kiukweli nilipotoka kwa mama, niliwaza sana. Na niliendelea kutafuta kazi. Niliona nisije nyumbani kwa haraka. Niendelee tu kutafuta kazi huku na kule, yawezekana nikapata chochote cha kufanya. Unajua mimi nimeshazoea kuhangaika. Maisha ya kukaa tu hivi, kwa kweli sijayazoea, yananipa changamoto.
Unatafuta wapi kazi, Emily? Kazi huwa zinatangazwa. Nadhani kabla hujaenda huko kutembea mguu kwa mguu mpaka ofisi kwa ofisi, ni bora ukawa unaziangalia kwanza, aidha kwenye mitandao ama kwenye magazeti, ama pia unaweza ukaingia katika saiti za kazi kuweza kutafuta kazi. Kutafuta kazi hivi manually ni mambo ya kishamba, ni mambo ya zamani. Sikatai, unaweza kubahatisha chochote, lakini kwa nini uchoke? Kwa nini uteseke wakati vitu vingi viko kwenye mtandao? Sioni haja ya hiyo.
Nakubaliana na wewe Ethan, lakini sasa niliona naporudi hapa nyumbani nakuja kufanya nini? Ndio maana nikaendelea tu kutafuta kazi. Lakini hata hivyo haikuwa siku nzuri. Kwa kweli sikubahatisha chochote. Nimeondoka mikono mitupu kabisa. Naamini kwamba kwa wakati mwingine nitapata tena kazi. Hakuna shida. Lakini pia ni mojawapo ya kufanya mazoezi kwa sababu nakaa sana muda mwingi. Kwa hiyo ninapokuwa natembea ni sawa na ninafanya kwamba mazoezi.
Sawa basi, nenda kaoge uje, tayari nimeshapika chakula. Nilijua utakaporudi huko utakuwa na njaa, kwa hiyo niliamua kuingia jikoni na kupika.
Asante sana Ethan. Mungu akubariki. Ha, nimeitwa tena kwenye interview. Inakuwaje mtu ambaye ameshashindwa anaitwa tena kwenye interview? Ama atakuwa amekosea? Itabidi niende nikajaribu. Ni nini kimetokea? Sijawahi kusikia mtu ambaye ameambiwa tayari ameshashindwa halafu akaitwa tena kwenye interview ya pili. Yawezekana ni bahati yangu. Kesho nitawahi mapema kabisa kabla ya huu muda alionipangia. Hebu kaa chini bwana, tuweze kuendelea kula. Unaongea na nani hiyo simu isiyo katika kila wakati? Utasema anakupa pumzi. Mama, hebu tulia mama, naongea na tajiri. Huyu ni tajiri mkubwa sana. Mama, hebu tulia kwanza, nimalizane naye kisha tutaendelea. Kama huyo mtu ndiye aliyekuleta hapa, hebu mwambie atulipie hivi vitu tulivyokula. So unaniambia tajiri tajiri. Tajiri gani? Tajiri asiyeonekana. We mtoto, usinipotezee muda wangu. Mimi nataka kulala mapema, nimechoka na hekaheka za mchana. Maki mpenzi, samahani, nimeshindwa kukupa penzi. Niko mbali, nimesafiri na mama yangu, lakini usijali, tutarejea. Nilikuwa na kucheki. Tajiri tajiri, unajua tajiri akinuna, mimi huku nitasinyaa. Vipi huko? Unaendeleaje tajiri? Hujanimisi? Hujamisi mambo yangu?
Nimekumisi sana, na kwa kweli natamani hata ningekuona hata wakati huu, lakini changamoto iliyopo ni kwamba najua kabisa siwezi kukuona. Unajua mimi nisipokuona kwa kweli najisikia vibaya, na nimeshazoea yale mambo yote unayonifanyiaga. Nimezoea kila kitu unachonifanyiaga. Unajua unibebesha kama mtoto. Jamani, nikiwa kwako natawa kama mtoto, nazungumza kitotototo, nabebwa kitotototo. Sasa kwa nini nisikukumbuke? Nakukumbuka sana.
Nilijua tu kwa vita nilivyopigana juzi kuweza kukupatia penzi, ni lazima ungenikumbuka. Sikiliza nikwambie Mark, narejea, nitarejea siku za karibuni, lakini basi hebu nipatie hata pesa kidogo basi niweze kula. Unajua huku vyakula ni gharama, na kwa kweli mama yangu amekuja huku, ukija na mama unajua, yani ana bajeti sijui aje, nashindwa kujiachia. Tajiri tajiri, pekecha pochi mimi basi nicheke tajiri, eh? Na nikija utafurahia, nakwambia tena, itakuwa ni mara tatu ya ile ya juzi.
Yaani wewe uko na mama yako na bado tena unataka pesa nyingine? Aa, mtoto, utakapokuwa na mimi ndipo nitakapokupatia pesa. Najua kabisa nikikupatia pesa unaweza tena pata bwana mwingine na ukaondoka ukanisahau. Kwa hiyo utakapokuwa na mimi utaspendi chochote utakachokitaka, lakini siwezi tu kutuma pesa huko. Kwani mliendaje huko bila kuwa na pesa? Lazima kwamba muandae pesa ya kutosha kwenda vacation ndipo muende. Kwa sasa hivi hapa sina pesa na ni usiku tayari, kwa hiyo tafadhali.
Ina maana tajiri kweli huwezi kunipa pesa mpaka niwe na wewe? Jamani tajiri, niwe na nani tena? Eh? Wewe ndo pumzi. Wewe ndo unayenifanya mimi Grace niendeleze maisha yangu kama vile gurudumu linavyotembea. Oh tajiri jamani. Kweli kabisa tajiri, unaweza kunifikiria hivyo? Nikupe nini uweze kupendeka? Mbona mimi nimekuonyesha kila aina ya upendo niliyokuwa nayo? Jamani, vipesa kidogo tu tajiri. Najua hiyo kwako ni kama change. Ukinipa milioni 2 ni change. Yaani ni kama vile umetoa sadaka. Hivi nyinyi wawili mna matatizo gani? Jeff, acha kuondoka, njoo nisikilize. Ni kitu gani kile mlikuwa mnamwambia bosi? Ni kwamba niliwalazimisha kufanya uamuzi. Nyinyi mlikuwa mwezi kujisimamia wenyewe. Nyinyi ni watu wa aina gani? Kwa nini mnapenda kumbebesha mtu mizigo? Naomi, nakumbuka nikikuuliza swali nikakwambia kwamba ni kitu gani kinachokufanya tusimchague huyu kwa sababu amefanya vizuri. Uliniambia ni tabia zake. Kuna kitu chochote ambacho umeona mimi nimemwambia bosi pale ambacho sio sahihi?
Alafu boss Naomi, wewe ulitaka mimi nikae hapo nisubiri, nasubiri kitu gani? Eh? Yaani wewe unatufanya sisi tunaonekana kama wajinga bwana. Watu na ndevu zetu tunaenda kugombezwa kama watoto wadogo. Sikiliza nikwambie Naomi, kama mna mabifu yenu huko ya kike, mngemalizana huko. Angalia sasa, sote tumeonekana wapumbavu. Sijui wewe ni nini ambacho kinachokuchanganyaga bosi. Acha kushindana na kila mtu. Msinipotezee muda wangu, kwa sababu siwezi kukaa hapa na kuongea kitu ambacho naona kabisa hakina msaada na mimi. Niacheni.
Kwa hiyo mimi naongea utumbo. Nilijua tu. Yaani kuna mtu ambaye ni msaliti. Nikienda chini, tunaenda chini wote. Hatobaki hata mmoja. Mlichokuwa mnasubiria kama wewe Amaya, ni kiti changu tu niweze kunyang'anywa ili muweze kuingia. Nakwambia hatoingia mtu. Litakufa jitu na sitokubali hata siku moja. Hamwezi mkanifanya mimi nikaonekana kama mtoto mdogo wakati nimewaambia tufanye maamuzi pale. Mtu akazunguka kaenda kaongea na bosi. Ni kitu gani sasa hii? Eh?
Hebu acha kubwabwaja Naomi. Naomi, inaonekana kabisa una chuki ndani ya moyo wako na yule msichana. Umetuletea sisi matatizo. Badala sisi ndo tuwe wa kwanza kukasirika, wewe unakuwa wa kwanza kukasirika. Unawezaje kukasirika katika kitu ambacho wewe ulichokitenda ni kweli? Sikiliza nikwambie Naomi, hata mimi pia sitokubali uweze kunifukuzisha kazi. Nitasimama mwenyewe na kueleza ukweli mtupu. Mimi simjui yule msichana, wewe ndo unayemjua.